MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia shida ya sinusitis. Sinusitis ni ile hali ya kuvimba zile sehemu ambamo kuna ile shimo tunasema paranasal sinus ambazo ni mashimo ambapo unaona kama hapa manake kuna ile mashimo ambayo yanaenda hadi kwenye fuvu, kwenye mifupa ya fuvu kuna mashimo ambayo yanaenda kwenye pua. Sasa hapa kwa ndani huwa kuna vimba kutokana na shida ya hapa na hapa kunakuwa na vimba. Sasa kukivimba maana yake sasa kunatengeneza kamasi ambazo zinabaki kwenye ile sinus, haya mashimo ambapo kuna uwazi ambapo kikawaida huwa inatakiwa kukae hewa. Sasa ikitokea kuna vimba sasa maana yake kuna kamasi ambapo kukikaa kamasi unakuta sasa mtu hana ule uwezo wa kupumua kwa kutumia pua. Unakuta pua zote zimeziba. Hata ukiwa na mafua makali kabisa unakuta pua zote zimeziba. Zikiziba maana yake inabidi upumulie mdomo. Kikawaida huwa haishauriwi na kiafya huwa haushauriwi. Sasa hizi zinapoziba kwa sababu ya kamasi, sasa maana yake inabidi utumie juisi ya kuondoa kamasi. Lakini mara nyingi unapokuwa katika hali hii huwa hatuwashauri watu kutumia maziwa ya ng'ombe kwa sababu yanachochea uzalishaji wa kamasi zaidi. Sasa inabidi utumie kinywaji maalum ili kuweza kusaidia kuyeyusha na kuondoa pia kamasi zilizokaa kwenye ile mashimo hayo. Lakini pia huwa inasaidia kuondoa ule uvimbe uliopelekea vile kamasi kugandamana hapa. Kinywaji kinaitwa kiondoa kamasi. Juisi ya kuondoa kamasi ambayo imegandamana kwenye paranasal sites humu kwa ndani ambapo kunatakiwa kukae hewa, sasa ukakuta makamasi mazito yamejaa. Sasa unabidi uandae kinywaji kama hiki hapa. Very simple. Kwa namna nyingine hata ukikuta tu mtu ana ile hali ya kubana na mafua hadi hawezi kabisa kupumua, kikawaida inabidi utumie kinywaji kama hii. Inabidi una material kama yafuatayo. Inabidi una nanasi, nanasi tu kama nanasi. Nanasi ni tunda tu ambalo linajulikana kwa watu wengi zaidi, nanasi. Lakini inabidi una radish. Radish kwa lugha nyingine unaweza kusema ni figari ama figili kwa Kiswahili, kutokana na Kiswahili inavyotumika, lakini figari Kiswahili kinachotumika badala ya hiyo radish kinajulikana kabisa. Lakini kitunguu maji kama inavyoonekana, kitunguu maji huwa inabidi uwe nacho. Inabidi uwe na asali. Asali tu kama asali. Asali. Kwa na hivyo material 1 2 3 4 umeshamaliza kazi. Kwa hiyo ule usumbufu wa kubanwa na nini, unaweza ukatumia vitu kama hivi vikakusaidia. Sasa how to prepare, sasa jinsi ya kuandaa, inabidi ufanye kama inavyotakiwa hapo. Unakatakata nanasi hatua ya kwanza, lakini radish, lakini na kitunguu maji kwenye blender. Radish hiyo ama figari kwenye blender, unakatakata hivyo. Lakini pia unaongeza asali kisha unachanganya hii. Kwa hiyo ukishaweka mara ya kwanza na hii na hii, baada hapo unaongeza asali. Kiwango nitaongeza kiwango gani depends na watu naoandalia wako wengi kiasi gani. Kwa mtu mmoja, kwa sababu hii sio dawa kwamba itakudhuru na nini, unaweza ukajust ukapangilia, nataka glasi moja na ndai glasi moja, unaweka kiwango kinachoendana na glasi moja. Lakini baada hapo unaepuka kunywa nyingi zaidi kutokana na ukolezo wake. Wanashauri angalau nusu glasi utumie, usinywe nyingi zaidi, lakini wanashauri pia angalau unywe mara 3 kwa siku. Lakini epuka kunywa nyingi, kuna kunywa nusu glasi. Hii itakusaidia kuondosha hii hali ambayo inaleta usumbufu. Nasumbua, leta usumbufu. Kwa hiyo ni kinywaji ambacho just simple kabisa kukitengeneza.
Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe na ukomenti pia ulichojifunza, ili na mimi ninapoendelea kufuatilia niweze kujifunza kutoka kwako wewe. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.